Wengi tunajenga nyumba zetu lakini hatujui ni rangi ipi itafaa kwenye nyumba zetu, rangi ipi itakuwa ni nzuri kwenye nyumba zetu, rangi ipi itapendezesha nyumba zetu. Wengi wamekuwa na mawazo ya kufikiria aina ya rangi fulani itapendezesha nyumba, ndiyo, lakini ni uongo na ni tofauti na vile ambavyo wewe unafikiria, kwa sababu unapotaka kupangilia rangi ya nyumba ambayo unataka kuijenga au nyumba ambayo uliijenga, unatakiwa kuangalia kwanza paa lako liko na rangi gani. Bati uliloweka kwenye nyumba yako ndio itakupa taswira ya rangi utakazotakiwa kuzitumia kwenye ukuta. Na hii sio tu bahati mbaya, hapana, ni uniform. Na hichi kitu kama utakipeleka ndivyo sivyo, utajikuta na nyumba yako unatumia gharama kubwa sana, lakini bado itakuwa haipendezi. Sawa, lakini pia sio kila rangi utatakiwa kuiweka ndani au utatakiwa kuweka nje, hapana. Zipo rangi maalum ambazo zinatakiwa kukaa ndani na zipo maalum ambazo zinatakiwa kukaa nje. Kwa hiyo unatakiwa kujua hilo, lakini kama ufahamu basi hakikisha unashirikisha wataalamu. Nimekuletea jengo hapa, ni nyumba ya kupangisha, na upande wa kushoto hapo kuna unit 4. Katika unit za unit 4 ni chumba self, sebule na jiko, chumba self, sebule na jiko mara 4, lakini kuna choo cha public. Lakini upande wa kushoto au upande wa kulia kuna unit 10. Sawa, katika hizi unit 10 ni chumba kimoja self, chumba kimoja self, chumba kimoja self. Kwa hiyo kuna vyumba self 10 katika upande wa kulia, na ni jengo ambalo linakaa katika kiwanja cha upana wa mita 27 na urefu wa mita 29. Jengo ni zuri na la kisasa kabisa kama ambavyo unaweza kuona katika picha za muonekano wa 3D. Hapo nimekushauri tu kwenye upande wa rangi, kwa sababu wengi wamekuwa wanachanganya hili jambo. Zipo rangi ambazo unatakiwa kuziweka nje na zipo ambazo unatakiwa kuziweka ndani. Ni rangi nyeupe tu peke yake ambayo unaweza kaiweka kote, nje inakaa, lakini pia ndani pia inakaa. Lakini kuna baadhi ya rangi zingine hautakiwi kuziweka ndani wala kuziweka nje. Of course, yani kuna rangi nyingine ya ndani tu na kuna rangi nyingine inakaa nje. Kwa hiyo hili tunatakiwa tulizingatie na tulijue pia. Kwa hiyo kama unataka kuweka rangi tofauti na rangi iliyowekwa kwenye ramani ambayo ulitumia kujenga, basi hakikisha unashirikisha wataalamu ambao wanafahamu mambo haya ya rangi kabla haujatumia kiwango kikubwa sana cha pesa na ikaja ikawa vice versa, kwa maana majibu au matokeo yakatokea tofauti, badala ya nyumba yako kupendeza basi ikaboa na ikawa haijapendeza na isipendeze mpaka pale ambapo utakapotumia gharama zaidi kurekebisha au kuondoa kabisa rangi ambazo ulikuwa umeziweka awali na kuweka rangi zingine. Kwa hiyo hili ni wazo tu, na ninakushauri kama unahitaji ramani basi hakikisha umetufuata kwa namba hiyo hapo 0758260690. Lakini pia unaweza kutufollow mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Vile vile YouTube tunaweka video nyingi sana huko. Hakikisha umesubscribe ili uweze kuwa nasi na kupata video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka huko. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.